Karibuni sana ndugu watazamaji wetu katika mchakato mzima ambao unaoendelea. Tunazungumza kuhusu habari ya mchakato mzima unaoendelea kule Zanzibar. Leo hii nimejaribu kutafuta ndugu zangu mbalimbali kutoka nchi tofauti ambao ni wana diaspora wa Zanzibari, ambao ni wana diaspora wanaoangalia vipi huu mchakato unaoendelea kuhusu mchakato mzima wa uchaguzi ulioendelea kule Zanzibar mpaka sasa hivi. Kama tunavyojua hali tete kule Zanzibar, na macho yote sasa hivi wanaangalia kule Zanzibar nini kinachoendelea. Leo hii nimepata mdau atajielezea anatoka wapi, jina lake, na atatupa anavyohisi yeye au mtazamo wake katika mchakato mzima wa Zanzibar, ili tupate kufaidika na maoni tofauti ambayo ya Wazanzibari walikoko diaspora. Twende pamoja mzee.
Mimi najulikana kwa jina la Duchu, nipo South Africa kwa sasa, na nashukuru Swahili Villa kutoka Washington DC kwa swala lako zuri kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi nchini Zanzibar.
Asante sana. Sawa sawa.
Kuhusu maoni yangu juu ya naonaje mchakato wa uchaguzi kule Zanzibar, mimi naona uchaguzi kwa kweli haukuwa mbaya, kuanzia tangu kampeni, upigaji kura, hata uhesabuji kura haukuwa mbaya, japo kwamba huko nyuma kuanzia kwenye kuandikisha watu katika daftari la wapiga kura mambo yalikuwa sio mazuri, hasa ukiangalia chama cha tawala kilikuwa kinafanya kila njia ili kiweze ku maintain power, lakini at the end of the day uchaguzi ulifanyika na kila mtu aliona na tulishuhudia kwamba uchaguzi ulikwenda kwa vizuri na kwa amani.
Ndio. Ndio, sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hilo tunashukuru. Tatizo la kuwepo ni kwamba CCM hawakujiandaa kisaikolojia kuachia madaraka.
Ndio. Ndio.
Sasa hilo ndio linawapa shida, na kusema kweli wanapata support kutoka bara, na kwa sababu moja kubwa nahisi kwamba muundo wa serikali sasa hivi bara wanapata shida utakuwaje, kwa sababu kule kutakuwa kuna CCM ambayo ina sera zake za chama nini serikali mbili, na huku kutakuwa kuna upinzani ambao unataka mamlaka kamili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hapo ndio CCM inapata shida. Je, tukiachia CUF itawale kule bara Zanzibar, serikali itakuwaje ya bara au serikali ya muungano itakuwaje?
Ndio.
Itakuwa katika hali gani? Hilo ndio tatizo ambalo lipo kwa sasa. Ndio maana CCM wakafanya kila njia ili wasitoe ushindi kwa CUF.
Ndio. Ndio.